Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa, hatujawahi kufanya tukio likawa na mwitikio mkubwa kama huu, na sisi tunajisikia faraja kwa sababu tumepata, sisi wana Kisarawe tumepewa geni kutoka maeneo mbalimbali. Kuna msichana leo ameshinda mbio kutoka Mara, wengine kutoka Arusha. Kwa hiyo kwa kweli tunajisikia faraja kwamba tumeweza kufanya tukio ambalo limegusa kona mbalimbali za taifa letu na hata nje ya nchi. Ndio.
Nilikuwa naongea na wafanyabiashara, natamani kwamba iwe ni endelevu. Imekaje?
Of course tumepokea maelekezo ya Katibu Mkuu wa Maliasili na Utalii. Amesema kwamba hili tamasha lazima liwe la kila mwaka, na ataleta timu yake ya watendaji masuala ya utalii waiweke kwenye kalenda rasmi, isomeke kwenye kalenda za utalii, lakini pia isomeke kwenye kalenda za riadha, kwa maana wenzetu wa Baraza la Michezo Tanzania. Kwa hiyo sisi wote tumelipokea, na sisi kusema kweli tulitaka ku test waters, kuangalia kutakuwa kuna mwitikio. Tumeona mwitikio ni mkubwa sana. Kwa hiyo hii tumeichukua kama kujifunza na kuboresha zaidi. Kwa hiyo tunaamini mwakani tukija tutakuja bora zaidi, kikubwa zaidi. Lakini kwa wale ambao wametushika mkono katika hili tukio la kwanza, mimi nasema asante sana. Muona tumekuja na meya wa jiji la Dar es Salaam, ndugu yetu Omari Kumbilamoto, na yeye amevutiwa kuja hapa kwa sababu ni jirani yetu. Kwa hiyo unaona jinsi gani hili tunalolifanya kwa kweli linagusa watu wengi sana.
Kwa wasiojua ushoroba ina maana gani hasa?
Ushoroba ni kiuchochoro ambacho wanyama wanautumia kuelekea sehemu moja ama kurudi kwa ajili ya kutafuta malazi ama chakula. Lakini sisi tumeitumia kama fasihi kutangaza ushoroba huu kwa maana ya corridor ama njia inayoelekea kwenye hifadhi mpya ambayo Mheshimiwa Rais aliitangaza mwaka 2019, hifadhi ya Mwalimu Nyerere, lakini pia kuelekea kwenye mradi mkubwa wa kimkakati ambao unaenda kutengeneza megawatts umeme, nishati ya umeme megawatts 2115. Mradi wa kufua umeme kwenye bwawa la Nyerere. Kwa hiyo tunasema tunataka hii watu wajue kuna ushoroba hapo, kuna njia ya kuelekea huko ambao ni takriban kilomita 152 ukitoka hapa Kisarawe kwenda huko. Kwa hiyo ni njia ambayo ni nyepesi sana kwenda kwenye hifadhi, na mtu akihitaji kufanya day trips, aende asubuhi arudi jioni, anaweza kufanya hivyo kama alivyofanya wenzetu kwenye siku ya uzinduzi.
So kuna haja ya watu kuja kutembea.
Kabisa kabisa kabisa. Na mimi nasema Kisarawe ukae. Tunawakaribisha sana afike Kisarawe, wakae, wajionee utajiri wa Kisarawe, wawekeze Kisarawe, kwa sababu pia lengo lingine la tamasha hili ni kutangaza vivutio kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji.
Meya, unazungumziaje tamasha hili leo linaisha? Tumeanza juzi jana, kwako una maoni gani?
Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana mkuu wa wilaya ya Kisarawe dadangu Jokate kwa ubunifu wake mkubwa ambao ameweza kuufanya. Kwa kweli leo hata wananchi wamenufaika kwa sababu wengi wamefanya biashara. Kwa hiyo mimi nimwombee sana kwa sababu kazi aliyofanya ni kubwa sana. Na Kisarawe ilikuwa haijulikani, lakini kwa juhudi kubwa ambazo yeye alizofanya na mbunge wa jimbo hili ambaye ni waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana kuitangaza wilaya ya Kisarawe na wamemsaidia sana kazi Mheshimiwa Rais. Ukiangalia maeneo ya Kibuta kule kuna mashule wamejenga, lakini katika programu yake ambayo nampongeza sana Mheshimiwa Jokate ni ile Tokomeza Zero. Wilaya ya Kisarawe iko pokea elimu iko haifanyi vizuri, lakini ujio wake ameweza kuamsha ile hali ya na watoto sasa hivi wanasoma vizuri. Kwa kweli Mungu azidi kumbariki, na sisi kama jirani zake tupo tayari kumwakani na vile vile na sisi kumsupport, kumshika mkono pale sehemu ambapo anapona anakwama. Yeah.
Mheshimiwa, tumeona wasanii hapa wamekuja, wamefanya burudani. Umewezaje kuwaleta wote pamoja?
Unajua ni mahusiano kwa kweli. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nilikuwa kwenye hiyo tasnia na tuliishi vizuri, tulishirikiana vizuri na tulisaidiana kwa nyakati mbalimbali. Kwa hivyo mimi ni washauri vijana wenzangu kwenye maisha yetu tupende kujenga mahusiano mazuri, kwa sababu huwezi kujua kesho utamhitaji nani. Na mimi leo ni kusema kweli nawashukuru sana wasanii wote ambao wameunga mkono. Sio kwamba wamefanya kwa kulazimishwa, hapana, wamefanya kwa mapenzi, kwa upendo mkubwa. Na sisi tunasema asante sana, na tunakaribisha wasanii wengi zaidi waweze kufika Kisarawe na kushirikiana na sisi katika kupaza sauti yetu kwamba tuko tayari kwa ajili ya maendeleo, tuko tayari kusonga mbele, hatua nyingi sana mbele za kimaendeleo.
Hongera sana.
Asante.
Hongera kwa jinsi ambavyo nimekuona umekuwa shabiki mzuri sana wa muziki wa Singeli, nimekuona unacheza.
Si ndio tayari nimeshakuwa mwanapwani jamani. Nimeshakuwa mwanapwani, nimeshakuwa mwanaukae, na wanasema raha ya maji ya dafu yani kwenye dafu yenyewe. Kwa hiyo na raha ya ngoma uingie ndani uicheze. Kwa hiyo mimi niko huku pwani kwa wanaukae Wazaramo. Kwa hiyo tunaishi vizuri, napenda tamaduni zao na tamaduni zao ni nzuri kwa kweli, zinafurahisha. Kwa hiyo na mimi najivunia tamaduni za Kizaramo.
Shukrani sana.
Asante. Nashukuru. Mambo vipi?
Nataka Tanzania yote ijue Kisarawe leo ndo kuna happen. Kisarawe mambo vipi? Haya, Kisarawe wote mikono juu. Raha si raha. Kisarawe bwana, mnabadilika sana, alafu mnabadilika vizuri. Umeona eh? Tuko vizuri Kisarawe, sio? Tuko vizuri, hatuko vizuri? Haya, piga makofi kwa Kisarawe. Jamani, wana Kisarawe, niko hapa mbele yenu. Unajua isingekuwa ustaarabu, tumekaa, nadhani tumefanya maandalizi ya tukio hili kwa takriban mwezi mmoja, na nyinyi mmekuwa wadau wetu wakubwa. Tumewashirikisha, tumewahamasisha, na nyinyi mmeitika kwa nguvu, kwa kasi. Yaani leo hakujawahi tokea kwenye historia ya Kisarawe tukio lenye kukusanya watu wengi kama leo. Mjipigeni tena makofi. Sasa nikasema nisije peke yangu, manake tunajua Ilala imekuwa jiji la Dar es Salaam. Na diwani wake yuko hapa, kwa hivyo heshima, kwa sababu ni jirani yetu, lakini pia ukae mshauri wetu mzuri sana. Basi na yeye akatusalimia, tukasalimiana kama viongozi na wananchi, tukajuana, alafu tutaendelea na mambo mengine, au sio? Haya, karibu ndugu yangu Omari Kumi la Moto, alafu nitamkaribisha mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya Kisarawe na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, Asha Lusonzo, sijui yuko hapa. Lakini pia jamani, tunao warembo wa Tanzania, Miss Tanzania 2001 na 2020. Ai, Kisarawe inatisha jamani. Karibu sana kiongozi wangu. Utamkaribisha? Oh, samahani itifaki. Unajua kuna sherehe itifaki kidogo.
Kisarawe oye! Magufuli oye! Hii yote ni kwa sababu ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa amani aliyoiweka katika nchi hii, lakini kwa namna anavyosimamia mambo katika hii nchi. Leo hii tuko hapa, tuna amani zote na tuna furaha zote. Ndiyo maana hukuti hapa kumeparaganyika, watu wanapigana huku, watu wanafanya hivi. Hapana, tupo kwa amani, na bahati nzuri Mheshimiwa DC wetu yupo hapa, atatuambia tutapare mpaka saa ngapi na muda gani. Bahati nzuri zaidi sisi viongozi wa Kisarawe wote ni vijana. Kama mnavyoniona mimi ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hii. Lakini kabla sijazungumza, nitumie fursa hii kwanza kumkaribisha mwenyekiti mwenzangu wa halmashauri ya wilaya ya Mafia, naye aje asalimie. Ni mwenyekiti kijana, tena ni mdogo kuliko wenye viti wote. Karibu sana ndugu yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,